Habari gani bwana Geoffrey?
Sana.
Ah, unaendeleaje? Umeamka vizuri?
Nimeamka vizuri sana.
Okay, kwanza wacha nikuulize, kwa nini ulimpiga mke wako ndugu yangu?
Kumpiga nilimpiga sababu alifanya makosa kidogo.
Makosa gani? Wewe ni mwalimu?
Sasa ilikuwa ni Friday, tulitoka town tukaenda nyumbani.
Friday gani? Last week?
Manake wiki mbili zimepita.
Aha.
Manake tunakaa town sasa. Hiyo jioni, Friday jioni, sasa wakati nilikuwa naenda nyumbani na mtoto tulikuwa kwa pikipiki, sasa kidogo tupata ajali hapo njiani. Sasa hiyo siku nikawa nimechanganyikiwa, yani nikawa na stress. Sasa jioni wakati alifika, akafika tu vizuri, tukaongea vizuri, akaandaa chakula, maanake hiyo siku mvua ilikuwa imenyesha.
Okay.
Sasa akaweka jiko hapo kwa makaa, tukaendelea kuota moto hapo. Sasa akatengeneza chai. Sasa ile hali ya baada ya chai kuiva, sasa akawa amedelay kidogo, nikamwambia niwekee hiyo chai. Kaniambia nitakuwekea. Sasa mimi nikawa naangalia TV.
Ndugu yangu, hebu fupisha history yako eh? Maanake utaangalia TV uniambie ukaona vitimbi alafu ikakuwaje? Nini ilifanyika?
Sasa ile chai akaeka, alafu vile aliweka, mimi nilikuwa naangalia TV, kunipatia, nikawa bado mimi macho yangu nimeelekeza kwa TV. Sasa kugeuka nikaona hiyo chai akiachilia chini. Unaona?
Akiachilia chini vipi?
Sasa vile alinipa, mimi nilikuwa ninaangalia TV, sasa akaona sioni, akaiweka chini.
Hakuweka kwa meza, hakukuwa na meza.
Hatukuwa kwa table, tulikuwa tu tunaota moto hapo kando.
Okay. So akaeka chini.
Sasa akaiekelea pale chini.
Aha.
Sasa hapo ndio na mimi kugeuka hivi nikaona na jijini, nikakasirika. Sasa sikumuongelesha, nikanyamaza, akakaa hapo akakunywa akamaliza akaenda kulala. Sasa baada hapo nikamwambia njoo utoe hii chai hapa chini. Akasema wacha ikae hapo. Sasa hapo nikamfuata kwa bed, nikamwambia aenda utoe ile chai pale chini, hiyo story hizi. Akasema wacha ikae hapo. Sasa hapo ndio nilimtoa beti nikamchapa belti tatu. Sasa belti tatu
Atukamchapa nini? Base tatu ni nini?
mshipi.
Belt. Aha.
Sasa akatoka nje akaanza kupiga kelele, wazazi wakatoka. Sasa ile hali na mimi nilikuwa namregesha kwa nyumba, sasa akawa anasema ataenda kuniua. Mimi nikaona nitabishana na yeye, nikachukua pikipiki nikarudi zangu town, nikaenda kupumzika huko na yeye apumzike, kesho tuone hayo mambo. Sasa hiyo Saturday ilipofika, mimi nikakuja nikakuta amekasirika, mimi nikachukua mtoto tukaenda kanisani. Baada ya hapo akawa amenuna hiyo siku nzima. Kuja jioni tena
Sasa hivi tunazungumza yuko wapi?
yuko kwao saa hii.
Aliondoka lini? Baada ya siku ngapi wewe kumpiga?
Sasa aliondoka baada ya kumpiga, aliondoka Sunday, ilikuwa Friday, akaondoka Sunday asubuhi.
Okay, na tangu siku hiyo mnazungumza?
Tulizungumza, lakini sasa akaja akatisha story, sasa akawa achukui simu wakati tuongea.
Geoffrey, una miaka mingapi?
Niko na 29 saa hii, akuna 27.
Na yeye? Mna watoto wangapi?
Kuna mtoto mmoja
Ah, huyu mtoto ana miaka mingapi?
sasa, yeye ana miaka 3 saa hii,
Okay, na mmekaa katika ndoa muda gani?
miaka 4 saa hii.
4 years, eh? Kwa hivyo mmeoana kihalali, sio?
Bado sijalipa mara, lakini sasa kwao najulikana, naenda sina shida.
Haya, subiri hapo basi nitakuwa niki. Halo? Halo?
Eh,
Beti, habari asubuhi.
nzuri.
Umeamka vyema?
Usalama.
Hata mimi niko salama. Mimi naitwa Jacob Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo. Umeshawahi kusikiza Radio Jambo nafikiria Beti, eh?
Nasikizana.
Unasikizaga eh? Bonge kwa sauti kidogo tu Beti tafadhali niweze kukupata vizuri eh? Okay, paza tu sauti kidogo. Sasa unajua kitengo cha patanisho?
Najua.
Umejua eh?
Ongea kidogo kwa sauti, at least weka simu mdomoni ndio niweze kukupata tafadhali, naomba. Ni sawa Beti?
Nasikia.
Kuna kelele hapo nyuma, jamaa anatengeza mlango ama nini?
Hata hakuna.
Okay.
Hakuna.
Sasa paza sauti kidogo eh?
Haya.
Sasa at least nakupata. Sasa kuna huyu bwana anajulikana kama Geoffrey eh? Ametupigia simu akasema kwamba alikukosea wiki kama mbili zilizopita na angeomba sana akuombe msamaha. Sijui nini ilifanyika Beti.
Tulikuwa tu kwa nyumba, ni makosa.
Ati mlikuwa kwa nyumba? Alafu
Tulikuwa hata tushapika sasa, tumekula, tukatengeneza chai, chai sasa ndio ilileta shida.
yani mlikosania chai ambayo chai ndio huleta watu wanafurahiana, ni mlikosania chai.
Sasa sijui kama kulikuwa na mambo mengine tofauti ambayo sijui.
Alo. Okay. Aha. We Geoffrey.
Yes.
Kwani uko kwa mjengo ndugu yangu? Mbona kuna kelele hivyo?
Hakuna kelele.
Nini nani anapiga piga vitu nyuma jamani?
Wajua vile ni carpenter.
Ni carpenter, lakini basi songa mbali ndugu yangu kama unataka kupatanishwa. Manake kuna kelele nyingi sana hapo.
Nimesonga. Sawa.
Yaani kuna jamaa waleta mzaa katika kazi. Yaani wewe uko kwa carpentry shop na tunaongea nawe kwa simu jamani. Geoffrey.
Nimesongea bosi, nimesongea.
Na unataka kupatanishwa, songa mbali kidogo ndugu yangu.
Nimesongea.
Manake nasikia randa, jamaa yuapiga randa na sijui atengeza mlango ama atengeza nini. Haya. Okay, Bibeti. Sasa bwanako anasema kwamba ndio alikukosea na angependa kukuomba msamaha na yuko hapa. Bwana Geoffrey, hebu zungumza na mke wako.
Yes. Hello sweetie. Hello.
Hello.
Sweetie.
Nakusikia.
Mimi nimekuja kwa Radio Jambo sababu nimefikiria kuwa nikosea. Ndio maana nimefika kwa Radio Jambo kwa watu zaidi ya milioni 10. Sasa mimi nakuhakikishia kuwa yale ambayo nilikufanyia na yale ambayo nimekuwa nikifanya ambayo yanakukasirisha hizo siku zote, yale ambayo tunaongea tuelewani, yote nimefikiria, nimeona ni makosa kubwa ambayo huwa nafanya. Ndio maana nimefika leo kwa jambo hili kuhakikishia kuwa sitawahi rudia tena.
Wewe umewaeleza shida ilikuwa wapi, ni nini nakuja shida zote kutoka mwanzo.
Sasa shida yenyewe kukuchapa ni ile chai tu, nakuhakikishia ni ile chai, na nilikuahidi kuwa sitawahi kuchapa, lakini nikakosea nikakuchapa. Na hiyo naomba msamaha, unisamehe na sitawahi rudia tena. Kama ni shida imetokea sasa tuongea tu tumalize kidogo tu kama vile tunafanyanga kawaida.
Mimi nilikuambia mimi sina shida, nilikusamea, lakini niache kwanza mimi nipoe.
Lakini wajua nimekuzoea mami, nimekuzoea na naumia saa hii. Wajua hata kazi imekuwa ngumu yani kufanya, yani naumia. Sasa wewe usiende kufikia sana. Wewe sema kama atakuja huko nyumbani nikiri mbele ya mama huko, alafu mambo yaishe, turudiane, ukuje tuendelee tuna maisha yetu ya kawaida. Maanake hata mtoto saa hii anataka
Unajua wewe unajua shida yako ni gani. Mimi hakuna kitu nakwambia unisikie, hakuna kitu ambayo tutaongea unijibu na kimya tu.
ndio
Sasa mimi sioni maana ya kuwa na wewe kukaa hapo pamoja. Wacha tu nifanye
sasa ndio nimekuambia hayo yote, nimeregret, ndio nimekuambia hayo yote, nimekuja mbele ya jambo ili kuhakikishia kuwa sitarudia tena. Si hata message nakuandikianga sijui kama unasoma. Nimekumbuka yote ambayo nafanya kinyume.
mimi najua na naona zote, lakini mimi sasa kwa saa hii nilikwambia
Wewe shusha roho yako.
nilikuwa nakukataza kutoka kitambo. Mimi kunipiga ni heri unitume kwa mama kama nimekosa, mamangu anifunze. Nikakwambia usiwahi nipiga.
Sasa hiyo nimekiri kwa hilo jambo kuwa sitawahi, na unipe last chance unione kama nitarudia. Tafadhali.
Beti, yani Geoffrey alikuwa kila kitu ukifanya na kupiga.
Hii ndiye alinipiga, lakini kutoka mwanzo tumekaa karibu miaka 4. Hata nikimwambia tufanye lolote hataki, mambo ya yani ile progress za familia.
Ile mambo ya maendeleo kifamily.
Nikimwambia tufanye hivi tufanye hivi hataki. Ana kimya ajibu. Sasa anafikiria unashindwa atakwambia jibu baadaye, unashindwa ni nini, hata ananyamaza kabisa.
Ananyamaza tu.
Hakuna siku utakuja upate ile kitu ulimuuliza amekujibu.
Kwa mfano kuna nini ulikuwa
Sasa mpaka nikaamua nikaona sina maana na maisha yake kukaa pamoja, sababu hakuna mahali tunasaidiana.
Bwana Geoffrey, unasikia mke wako vile anazungumza ndugu yangu.
Yes.
Yaani wewe hautaki kuafikiana na mke wako mambo ambayo anakuambia, wewe unanyamaza na hata ushughuliki. Sasa unafikiri mke pia anaona ni kama umdhamini ndugu yangu?
Wajua sasa shida ni unakuta mimi nimepanga mambo makubwa, yeye ananiambia, ila ananiambia nasema nitafanya, lakini huwa nasahau. Lakini unakuta nimepanga kitu mrefu ambaye na inachukua muda kufanya. Shida ndio hiyo.
Unapanga kivyako ama mnapanga na yeye?
Huwa tunapanga, lakini huwa tunapanga hata kitu nikifanya lazima ajue.
Hivi
Hata vile nilinunua pikipiki nilimwambia kuna hii pikipiki nataka kuuza ni nyingine, na wakati nilifanya hivyo nilienda nikamchukua mahali alikuwa anafanya biashara, tukaenda tukanunua kila kitu anajua. Hata penye tumepanga ndio kuna mambo tumepanga anajua, lakini sasa ni vile anaona kuwa sifuatilie sana, lakini mimi huwa nafikiria sasa penye najua nimefanya makosa ni hapo akiniambia vitu vidogo vidogo na nasema nitafanya alafu na sasa hiyo ndio shida.
Au shughuliki?
Lakini hapo
unajua hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya kama kwa familia ujiweke ni wewe. Mimi ameniambia wewe ni bure, hakuna kitu unaweza eh?
Alikuambia hivyo?
Kuna wakati ameniambia hivyo kama mwezi mmoja umepita. Unajua vitu vingine ukifikiria kama hivyo
Inakuchoma roho. Sasa
sasa kama siwezi kitu ni afadhali nisonge mbali, aangalie njia ingine ambayo itamsaidia. Hata mimi mwanamke hivi niamke niambie spouse wangu aje ati wewe uwezi, wewe ni bure, hiyo si ni madharau kubwa.
Hiyo inakata roho, inaumiza. Sasa vile mimi ningependa Beti, hii problem yenu si kubwa sana kwa sababu naona ni shida ya mawasiliano na pia shida ya labda bwana Geoffrey kutowajibika, labda ukimwambia kitu anapuuza, na saa zingine inafanyika. Lakini kwa sababu mimi naona hivi Beti, amekuja kuomba msamaha bwana Geoffrey, na nafikiri ukiona mwanaume anaomba msamaha ni kwamba amejifikiria na ameona kwamba kweli anafaa kubadilika. So mimi ningeomba hivi Beti, unanipata?
Nakusikia.
Ningeomba hivi, patia bwana Geoffrey nafasi nyingine, kwa sababu
Nishampa nafasi nyingi, nishampa mara nyingi sana.
kwani ushatoka tena nyumbani ama hii ni mara ya kwanza?
Sijai toka, lakini tukiwa pale kwa nyumba huwa kuna makosa inatokea, hatujaishi kwa amani siku nyingi, huwa hatupatani kabisa yani. Ukikaa kwa nyumba kama ukimaliza wiki mbili uko na raha, hiyo ndio yani naona kama ni mwaka yani.
Yaani kila saa akupatii raha pale nyumbani.
sina kuhakikishia raundi hii sitawahi. Raundi hii nimejuta kusema kweli, nisamee. Rudi tu uone tu venye ndani yake. Unipe tu muda kidogo uone kama nitachange. Nimeamua raundi hii nitachange kitu. Aki usiamue vibaya.
Beti,
Hello.
patia bwana Geoffrey nafasi ya mwisho, mpatie last chance. Asipobadilika basi umwambie, kwa sababu unajua saa zingine mnaweza kaa mkazoeana kwa ndoa, unamwambia hivi anapuuza, lakini sasa hivi tangu we kung'atuka unaona kwamba ameanza kufeel kweli amekukosea na amekuja ameomba msamaha pale. Kwa hivyo nafikiri ni vyema kwamba umpatie nafasi nyingine ya mwisho. Akikosea basi atakuwa anajilaumu mwenyewe, kwa sababu hii ndoa bado ni changa na mumekaa tu miaka 4 na ndoa iko na changamoto kubwa sana Beti. Lakini ni vizuri vile uliamua kwanza kung'atuka, umeona yeye ndio amekufuatilia, ameona kwamba yeye ndio ana makosa. Kwa hivyo ningeomba sana mpatie nafasi nyingine Beti, au vipi?
Nimechuta sana gosi.
Niaje nyumbani ongee na mzazi.
Aje tena nyumbani ongee na mzazi. Kwa nini? Na nyinyi wawili ndio mnafaa kuongea.
Unajua hata mzazi amekasirika kwa sababu hakuna vile mtu utaishi na shida, uishi na shida.
Mimi mwenyewe maisha yangu nimelelewa na shida. Alafu sana mzazi aanze kusikia tena penye umeenda Hata yeye mwenyewe nilimueleza.
Ni shida.
Nilimueleza historia yangu. Nikamwambia mimi kitu ningetaka ni amani.
Okay.
Singetaka nipitie ile maisha nilipitia kutoka.
Okay. Kwa hivyo ungepanda raha katika ndoa yako.
Bebi, nipe nafasi ya mwisho sasa. Nipe nafasi ya mwisho. Sitarudia na nimechuta na nimejua penye nilikuwa nakosea. Usitake kuharibu ndoa yetu.
Nyumbani aongee na mzazi, tukae tuongee sisi wote.
Nyumbani hata nipigia mzazi akaniambia huko nyumbani.
Beti. Halo Beti, unanipata?
Nakupata.
Ningetaka kumaliza hii kesi. Sasa wewe umeamua vipi?
Nimemwambia ajaribu akuje nyumbani.
Akuje nyumbani. Lakini una moyo wa kurudi, sio? Eh?
Akuje aongee na mzazi, mimi sina shida.
Hauna shida eh? Ah, thank you, thank you. Kama una shida, that's very good. Bwana Geoffrey.
Yes.
Umesikia mke wako Beti hana shida ya kurudi? Lakini angependa uende kuongea na wazazi. Sio ni sawa?
Ni sawa.
Hiyo ni sawa, tunakubaliana eh? Kwa hivyo utapanga lini kwenda kuona wazazi alafu sasa uchukue mke wako?
Mimi Saturday nitaenda baada ya kanisa nitaenda tukae nikili mbele ya mama. Manake mama hata yeye nimkosea kuchapa huyo mke nimkosea, nikili mbele yake tumalize.
On Saturday ni sawa Beti?
Sawa.
Ni sawa eh? Manake unajua ni vizuri kama watu wanakosana alafu wanaelewana. Kwa hivyo ni vyema kwamba utarudiana kwa sababu ndoa nayo ina changamoto mingi, lakini naona kwamba Bwana Geoffrey amekubali kukuja on Saturday ili muweze kuelewana. Si ni sawa hivyo?
Ni sawa.
Bwana Geoffrey.
Yes.
Nataka kumaliza hii patanisho. Hebu mwambie mke wako maneno matamu mazuri.
Sweetie. Sweetie.
Beti, changamka kidogo.
Hello, Sweetie.
Unaitwa sweetie jamani, unajua wangapi wanataka kuitwa sweetie? Beti.
Na?
Uko kwa line?
Niko.
Si bwana azungumza na wewe jamani, anakuita sweetie, ungemwambia ehe sweetie sema.
Hello baby.
Nakusikia sana.
Mi nakupenda sana, ndio manake nimeamua mpaka nikafika kwa Radio Jambo. Hata wewe unanielewa kuwa mambo ya kando kando sina. Ni vile tu unaona eti naficha, lakini mimi nakupenda kutoka kwa roho yangu yote. Na nimekuhakikishia kuwa wewe ndio mke wangu wa maisha. Sitawahi tena kufikiria kupata mke mwingine. Ni wewe tu.
Ni sawa. Haya Beti. Hebu mwambie mzee wako maneno matamu kabla tumalize patanisho. Matamu, matamu kabisa.
Hello.
Hello.
Sauti kidogo Beti.
Nakupenda. Urekebishe.
Tarekebisha mami.
Okay. Haya, nimefurahi sana. Kwa hivyo Beti, hakuna wasiwasi bwana Geoffrey.
Yes.
Fanya halala, ufunge safari na upeleke katika mke, uende na kitu, usiende mkono mtupu eh. Na uende na marafiki rafiki zako pale pia. Ujichunge, waweza pigwa nyaunyo jamani. Unajua saa zingine mila zingine ukipiga mke uwe tayari kupigwa.
Wajua hata sasa hivi niko tayari hata kupigwa nyaunyo manake sasa mimi niko na haja.
Ati uko tayari kupigwa nyaunyo? Ndugu yangu, usiseme hivyo. Enda na marafiki na ukiweza pia upeleke AP wawili. Haya, muwe na siku njema, barikiweni.